بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi.
Allahumma salli.
Alhamdulillah, ni neema kubwa sana kunapopatikana kwenye ardhi hii kumeongezeka namba ya mahali pa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanadamu wanatumia pesa zao kujenga makanisa, kujenga mahali mabaa, kujenga mahali maklabu, kujenga mahali mengine na mengine. Alhamdulillah, ikiwa na sisi pia ndugu zetu Mwenyezi Mungu amewapa taufiki kujijengea nyumba peponi. Anapojenga jengo kama hili, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamjengea akampromise nyumba peponi. Lakini muhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema innama ya'muru masajid Allahi man amana billah wal yawmil akhir, mwenye kuwa kuangalia huyu msikiti uende vizuri ni man amana billah wa bil yawmil akhir, kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu na ukaamini siku ya kesho, kwamba mimi nikiswali nyumbani na nikiswali hapa kuna thawabu zaidi. Kuamrisha msikiti ni kule kwenye kutoa darasa, ni kule kwenye kusafisha, ni kule kwenye kuhudhuria. Ikiwa imamu yaje peke yake na maamumu, msikiti bado haujaamirika. Lakini wewe kuja kuhudhuria, ndugu yangu, wewe hata ukapawa option mahali kama hii ni rumu tu, lakini ukapata option wewe kufa hospitali na kufa hapa msikitini, neema kubwa umekufa hapa, ni neema kubwa. Na umuhimu wa msikiti ukishafunguliwa, alivyosema ndugu yetu, ni kuamrishwa msikiti kwamba kuna harakati. Watoto alhamdulillah, tumeambiwa takriban 73 wako kwenye madarasa, insha Allah wazidi, Mwenyezi Mungu atie baraka, awafungulie futuhul arifin insha Allah.
Amin ya Rabbi.
Lakini wale wenye kutumikia msikiti, kuusafisha msikiti, siri kubwa ndugu zangu ni hao. Msikiti upatikana ni msafi, msikiti kuna darasa, msikiti siku ya Ijumaa, msikiti alfajiri, ni neema kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa mwanamke mwingine alijitolea kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza masahaba zake, yule mwanamke alikuwa akifagia fagia hapa yuko wapi? Akamwambia, Rasulullah, amekufa na tumemzika. Basi kwa nini hamkuniambia? Watu kama hao wana daraja kwa Mwenyezi Mungu, nipelekeni kaburini kwake nimswalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, nisiwaambieni watu wa peponi nani? Bala ya Rasulullah, kullu dhaifin mutadhaaf, kila mtu ambao ni dhaif anadharauliwa, mona tu ni mtu hivi hivi, yafagia msikiti, yaenda yasafisha safisha choo. Lau aqsama ala Allahi la abarra. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo akimwapia Mwenyezi Mungu, wallahi leo Mwenyezi Mungu ataleta mvua, Mungu ataleta vile huwa anapenda. Ndio tumeambiwa kuna wangapi hapa watu hata hawajui, na kuna wangapi watu ni mafamous, ni magavana, ni maminista, ni mapresident, lakini kuna wangapi hawajulikani kule mbinguni, wajulikana sana na wanapendwa na Allah. Na kuna wangapi ambapo hapa wanajulikana sana, kule hata hawajulikani. La muhimu tulivyoambiwa, msikiti ndugu zangu ni a'mal. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kama leo supermarket zilivyokuwa. Supermarket siku hizi tunaambiwa ziko 24 hours. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ufungi. La kusikitisha sisi Waislamu, msikiti yetu yamekuwa huja husali hufunga huenda, huja husali hufunga huenda. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 24 hours ukifanya kazi. Na sisi yatakikana tufanye bidii kule tu kuja kuketi, ikiwa huna kazi kukaa vibarazani na wapi, kuja hapa kuketi ni ibada ukitia nia ya itikafu. Mmoja alionekana ni kiwete, hawezi kutembea, ana miaka 65. Sikizeni vizuri. Akaonekana, akaulizwa, Kutoka lini wewe hatukukosi swala ya jamaa yoyote hapa msikitini? Na yeye watambaa polepole, na akasema, mimi kutoka udogoni kwangu babangu akinipeleka msikitini mpaka kubalighi 15 nikienda nikiwacha, lakini nilipobalighi 15 mpaka leo 65 sikumbuki siku moja nimekosa salatul jamaa.
Mashaallah.
Sallu ala rasul.
Allahumma salli ala.
Miaka 50 sikumbuki kwamba nimekosa salatul jamaa. Mimi na wewe ndugu zangu, tulo na magari, tuna miguu yetu, tunaweza kukimbia tukafanya yote. Kuna kisa kingine muhimu wa salatul jamaa. Msikiti ndugu yangu ni salatul jamaa na amal. Mwingine akaonekana alikuja baada salatul fajri, kumeswaliwa tu, akasimama mlangoni yualia. Imamu kusikia kilio cha huyo akaitwa, kuna nini? Akasema, mimi miaka 30 sijakosa salatul jamaa, leo kumenyesha sana mvua, nitasema nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukosa salatul jamaa? Lakini sisi udharau, kuona si chochote, kwamba kudharau sala, kuingia na kujenga msikiti ni neema kubwa. Ndugu zangu, ukiona mwenzako amefanyikiwa, amejenga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kujenga nyumba ajengewa peponi nyumba. Usivunjike moyo kwamba wewe na mimi lakini ni maskini, nitajenga vipi, sina. Angalia kisa hichi muhimu. Kulikuwa mmoja tajiri alikwenda akapeana contract kuambia muwe munijengee msikiti, wala sitaki mtu yoyote anisaidie, asaidie msikiti wangu. Wale makontrakta wakaenda wakaujenga mpaka kuumaliza, wakampa ufunguo, wakamwambia, wakaalika hafla kama leo hivi, ukafunguliwa, ukasherehekewa, alhamdulillah. Ile promise ya Mwenyezi Mungu kwamba amemjengea nyumba peponi. Mmoja wa Sheikh Misri atoa kisa hichi akasema, mara akamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuota Mtume yule tajiri aliyojenga msikiti, akamwambia Mwenyezi Mungu alifurahika sana na lile jengo, Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba peponi, lakini mshkili uko hapa. Akaambia wewe na mshirika wako na yeye pia amejengewa nyumba peponi. Yule mshirika wako mlioujenga kwa shirka alijengewa nyumba peponi. Lakini mwanadamu kwamba umepata nyumba peponi si utulie? Hakutulia, akawa na stress, nani huyu mshirika wangu kwamba na yeye pia amepata nyumba peponi? Akaenda pale mtaani akauliza kila mtu, nani aliongeza chochote kwa hapa msikitini? Akawapata mama wawili wamekaa pale kando, akamuuliza kuna yoyote hapa aliongeza kitu hapa msikitini? Huyo mama akasema ni mimi maskini wa Mungu, sina chochote, nilikuwa na shilingi 100 na shilingi 100 hununua bloki mbili tu, nikaenda kisiri nikamwomba fundi niweke na mimi hizi bloki mbili,
Sallu ala Muhammad.
nizitangulize hizi bloki mbili kwa Mwenyezi Mungu, sina uwezo ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba kwa ajili ya Allah cha kumwabudia kindege, si nyumba kubwa ambao watu kadhaa wanaingia, kiasi cha kindege kumwabudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukulipa nyumba peponi. Sasa akaambia mamangu, ni wewe umetia? Akasema ni mimi. Fanya hivi, mimi nina pesa tosha, na hayo hizo bloki mbili nitazipima na dhahabu nikupe thamani yake. Kila bloki niipime na dhahabu thamani yake, nikupe pesa milioni kadhaa nikupe zile zawadi zako ulipo nini, niliwachie mimi. Angalia mama amejua umuhimu wa akhira, akaambia ndugu yangu, mimi si mjinga, aliyokutembelea wewe jana mimi pia nimemwota.
Mashaallah.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Akaambia mimi pia nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ni maskini, viboloki zangu viwili, Mwenyezi Mungu ni karimu, amenijengea mimi nyumba peponi. Sizitaki hizo pesa zako wala dhahabu zako, chukua wewe. Mal hayatu dunya illa mataul ghurur, ni takataka za dunia. Mimi nyumba peponi niuze na vilabu viwili, nikishapokea nimekufa, nimepata garanti na kuja kuambiwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema ndugu zangu, muhimu msikiti.
Msikiti mahali popote ukipatikana, hupatikana nuru, hupatikana mapenzi. Hapo rahma za Mwenyezi Mungu, malaika huteremka asubuhi na jioni. Kwenye salatul Jumaa malaika husimama milangoni. Tufanyeni bidii ndugu zangu. Kumaliza tashjii kwa wale pia wanatamani. Ukiona ndugu yako amefanyikiwa akajenga, na wewe watamani, wajiona maskini, tamani na Mwenyezi Mungu hukupa uwezo. Kuna mzee mwingine, kisa hichi inshallah naona nimerefusha, nitamaliza. Mzee mwingine ni Masri na tulikwenda kutembelea mahali hapo, akawa ametia nia kujenga msikiti, uwezo hana. Kazi yake nini? Hushona kofia. Kazi yake hushona kofia yeye. Sasa akawa amesema, ya Allah, nia yangu ni kujenga msikiti, lakini uwezo sina, nifungulie njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ukiwa umefanya kweli, innamal a'malu binniyat, ndio Waswahili wanatuambia penye nia hakosi njia kabisa, pana njia kabisa. Mwenyezi Mungu kufungulia. Sasa yeye kazi yake ushona kofia, akasema ya Allah, waniona mimi uwezo wangu ni hii kofia tu, na kofia yenyewe nimeitegemea pesa zake nigawanye mahali patatu. Mahali pamoja nitaiwekea msikiti, mahali pamoja nitalisha watoto wangu, mahali pamoja lazima ninunue kitambara na uzi kuendelea kushona, lakini nina nia kujenga msikiti. Akawa yeye kofia yake maskini, kila akishona pesa akipata ugawanye mahala patatu. Mara akaanza tu polepole akachimba nini, akaanza ule msikiti kidogo, mara Mwenyezi Mungu akamfungulia watu, huyu akatoa, yule akatoa, yule akatoa, yule akatoa, na yeye endelea na hiyo kazi yake. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa, anaambiwa leo msikiti unafunguliwa. Addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kuonyesha watu. Wewe ukawa umeanza tu na bloki zako mbili, mwingine akaongeza na akaongeza, wewe wapata thawabu kamili wa msikiti wote. Uwe tu na nia insha Allah, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa uwezo nitafanya, nikishindwa, nikisikia mahali popote kwa jengo msikiti, kimbia na hata simiti bagi moja shilingi 500 ukosi, henda pengine hiyo ni sababu ya kwenda peponi. Ndugu zangu, tufanyeni bidii. Wajua salatul Jumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu za kupatikana msikiti hazipatikani majumbani. Alisema mwenye kuja mapema msikitini Ijumaa, angalia thawabu zilivyokuwa nyingi. Akasema akaja mapema, akakaa karibu na imamu, akanyamaza, akasikiza khutba. Yeye ameoga mapema msafi, akaja msikitini, amekuja mapema, akasikiza khutba, akaswali, akatoka. Kila nyayo moja aliyoichukua kwenda ibada ya mwaka mzima ya saumu na qiyamu layl, mwaka mzima. Wewe waweza kutoka umetembea step zako karibu 1000, miaka 1000 ya saumu na miaka 1000 ya qiyamu layl, si mchezo. Ufanyeni bidii insha Allah. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanya hapa kwenye nyumba yake kuja kufurahikia. Yafurahisha sana kuwa na watoto kama hawa wanajengwa na kujazwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo zao. Waambiwa mtoto mpe dini, dini itamfundisha kila kitu, atakuheshimu, atakupenda, atakufanya kila kitu. Ni dini, ni mwangaza. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanyisha hapa, kama sote ni ndugu Waislamu tunawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukusanyishe peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Mwenyezi Mungu alimpa taufiki kujenga mahali kama hapa, aendelee kumpa taufiki kujenga kwengine na kwengine, na sisi tuliwasikia hapa insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungulie njia. Na sisi wenye hapa insha Allah waendelee kung'arisha msikiti kama hunu. Maradhi yaliyoenea Mwenyezi Mungu atutolee, atuondolee. Ndugu zetu waliokufa Mwenyezi Mungu arehemu, wasiokuwa na makazi Mwenyezi Mungu awape makazi. Tufanyikiwe hapa duniani na akhera. Wanafunzi wetu hapa na walimu Mwenyezi Mungu awape himma insha Allah, watoke mahufadhul Quran, wawe ni wenye da'wa kuwa walingania dini, kuleta kuvuta watu kwenye Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nisameheni nimerefusha kidogo.